Tutaanza kufanya ukaguzi wa masaa 24, na yote ambaye hajakatia leseni tunamchukulia hatua kali. Na utaratibu wa kupata hizi leseni ni kitu kidogo sana. Manake ni kuandaa namba yako ya NIDA, kadi yako ya chombo hicho, hati ya bima na ukaguzi wa polisi. Na tunatuma maombi, tunapokea maombi masaa 24 kwenye mtandao. Na kwa madereva, ili uweze kusajiliwa, unatakiwa kuwa na leseni ya daraja E, C1, C2, C3 na C. Na uandae namba yako ya NIDA, cheti chako cha mafunzo pamoja na leseni ambayo ni hai, na ufike kwenye ofisi zetu zote mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya usajili. Na kwa mkoa wa Manyara nimesema nitafanya kazi mpaka weekend. Kuanzia leo, kesho, kesho kutwa nitakuwepo ofisini, kwa wote wafike tuweze kuwasajili.
Kwa majina anaitwa Josephat Samuel Mwanimo, ni mmiliki wa magari ya Land Cruiser kutoka Mbulu Arusha na Mbulu Babati, na tumefundishwa mambo mengi sana ambayo pia yametufungua akili. Kuna namna ya kutumia mabenki kwa kukata insurance ambayo ni sahihi, kwa sababu haihitajiki kukata insurance ambayo haikidhi gari tajwa au gari husika, ili ukipata tatizo uweze kusaidika. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kuja kutufungua akili na kuja kutuelewesha kwamba kinachotakiwa ni nini.
Mimi naitwa Chanel John, mmiliki wa Dareda Coach, ni mkazi wa Dareda. Wajibu wetu wamiliki, tumefundishwa wajibu mwingi sana, ni pamoja kutekeleza yale yote yaliyozungumza, hasa na mkuu wetu mfawidhi wa LATRA wa Babati mkoa wa Manyara, ambaye ametoa elimu nzuri sana, pamoja na watu wamiliki wa bima, na wametupa elimu nzuri sana ya kuzingatia ukataji wa bima iliyo sahihi kwa mujibu wa sheria na kujaribu kuepuka zile bima ambazo haziwezi kukidhi mahitaji ya kufidiwa kwa watu waliosababishiwa ajali. Asante. Changamoto tunazopata ni kubwa sana. Mwanasheria wa LATRA kama mwakilishi wa meneja wa LATRA Taifa, mkurugenzi wa LATRA Taifa, amezungumzia kwamba hawataki nia yao, hawataki kuona mmiliki akiwa na gari moja ishie gari moja iwe mbili na kuendelea. Lakini nasikitika kuna wengi wameshindwa kuendeleza biashara zao kwa sababu za ushindani na kwa sababu ya urasimu wa mambo ya timetable na mambo mengine ambayo yanasababishwa wamiliki wengine kushindwa kumezwa na wakubwa.
Sheria, nipo hapa kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na katika neno letu hili la salamu, kwanza nitatoa historia fupi ya LATRA. Kuna wengine kidogo wanaweza wakawa na sintofahamu kidogo hiki kitu kimefikaje hapa. LATRA zamani ilikuwa inajulikana kama SUMATRA. Ilipofika mwaka 2017, baadhi ya majukumu yaliyokuwepo LATRA, yaliyokuwepo SUMATRA yalipelekwa kwenye taasisi nyingine inaitwa TASAC. Majukumu haya yalikuwa kwenye upande wa majini. Kwa hivyo SUMATRA ilibaki na majukumu ya nchi kavu peke yake. Kwa hivyo mwaka 2019, ili kuweza kujumuisha mabadiliko haya yaliyotokea, ndipo LATRA ilipoanzishwa kwa sheria namba 3 ya mwaka 2019. Kwa hivyo majukumu yetu ni yale yote yaliyokuwa SUMATRA kwa upande wa nchi kavu, lakini yapo majukumu mapya ambayo yameletwa kwenye sheria hii mpya, ikiwemo kuthibitisha madereva. Wakati tunaingia nilisikia kidogo mfawidhi wa hapa akiwa anaelezea hiyo, hayo ni miongoni mwa majukumu mapya tuliyokuwa nayo kama LATRA. Na yapo majukumu mengine, kwa mfano zamani tulikuwa tudhibiti taksi, lakini sasa hivi tunadhibiti taksi. Ndugu waalikwa, kikao chetu hiki ni kikao cha kawaida. Huwa tunapenda baada ya muda huwa tunakutana na wadau ili kujenga na kuweza kujua changamoto zenu, kutengeneza mahusiano tuliyokuwa nayo. Mgeni rasmi, tasnia ambayo sisi tunaidhibiti ina changamoto nyingi sana, Na kila tunapozibaini changamoto hizo tunatafuta suluhu kwa namna moja ama nyingine. Hata kukutana kwenye vikao hivi ni miongoni mwa kutafuta suluhu na kufanya gurudumu la maendeleo ya Tanzania liweze kusonga mbele.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.